Mstari wa 5, Suleiman aliomba nini? Maana yake aliomba nini? Kama kwa sasa hivi unasema unaomba nini? Uwe na nini? Uwe na akili. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na akili. Hekima bila ufahamu huwezi kuwa nayo. Uwe na akili. Ngoja nikwambie, dunia imejaa mifumo. Mfumo unakutaka utoke darasa la kwanza mpaka la saba, form 1, form 4, form 6 kama ikibidi, alafu uende chuo. Ule mfumo umetengenezwa na Babeli. Babeli ni mfumo wa Kibabiloni. Ndio maana kwa namna ambavyo dunia ilikuwa wakati ule, Yusufu akashindwa kupita kwenye mfumo. Musa akapita kwenye mfumo wa elimu yote wa Misri, lakini haikumsaidia. Akaenda jangwani miaka 40 akapita kwenye mfumo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema elimu ni mbaya, imetusaidia hata tunaweza kuongea Kiingereza, lakini naomba utambue, usibebe ile kama ndio kinara. Kama ni degree, mimi nimekula degree za kutosha. Nakwambia ukweli mbele za Bwana. Kama kusoma na vyeti vingi mno, kila mwaka mimi natafuta cheti. Nikichukua makabati nikafungua, nitakuonyesha vyote vya kutisha. Lakini unakuja kuuliza baadaye kwamba kila ambacho Mungu ananipa riziki, ananipa neema, sio kwa sababu ya vyeti vile. Kwa siku nikabeba koti nikasema vyeti vyangu na shule niliyosoma, naomba nikwambie nitapotea siku hiyo hiyo. Na naomba nikwambie kama kijana, nakusihi katika jina la Yesu, tunapoingia katika mkataba na Mungu, jambo moja la msingi sana kwa kijana yote, naomba nikwambie ukweli, unyenyekevu. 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 Jifunze unyenyekevu, utakula mema ya nchi. Ukijenga kiburi na ujeuri, naomba nikwambie wazi, utajuta. Wako wajeuri dunia hii, wako wenye kiburi dunia hii, wako wanyama dunia hii, watu wa ajabu wa kutisha. Jifunze unyenyekevu. Wanyenyekevu watairithi nchi. Unyenyekevu ni kujitahidi sana kujizuia mdomo wako. Tunaweza tukaomba pa muujiza, tukaomba baraka, lakini kama una unyenyekevu, mpendwa katika Bwana, utarudi pale pale, utapoteza muda. Kiburi ni laana, kiburi ni uchawi. Dhambi ya kiburi na kushindwa kutii ni sawasawa na dhambi ya uchawi. Wakristo wengi wana uchawi ndani yao bila kujielewa. Unyenyekevu manake kuwa tayari kubadilishwa na Mungu, kuwa tayari kukubali sauti ya Mungu kwa ajili ya kutengeneza maisha yako kwa upya. Ndio unyenyekevu, kupokea kutoka kwa Bwana. Unyenyekevu, kuwa tayari kumtafuta Mungu kwa nguvu zako zote, no matter what. Ngoja nikwambie ukweli, hapa kanisani, mchungaji ni shahidi yangu, tuko kanisani asubuhi saa 12 kila siku. Sio kama tunapenda, tumeamua kunyenyekea. Na matokeo yake unayaona. Utashindwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, utaona kama vile mambo haya. Naomba nikwambie, mtu muombaji ni mtu hatari dunia hii. Hakuna ambacho kitashindikana. Mwaka 2000 tulikuwa Dar es Salaam, kanisa moja inaitwa TAG Ilala. Nilikuwa kwenye kikundi cha maombi ya usiku kila Ijumaa. Na Mungu aliwainua watu kwa namna za tofauti. Kwenye maombi kuna siri, lakini inahitaji unyenyekevu. Maisha ya kurukaruka, kubangaiza bangaiza, naomba nikwambie, uzee unakuja. Alafu unakuwa muhuni mzee. Yaani mjanja mjanja tu mpaka uzeeni. Tumia ujanja huo, ujana huo kwa ajili ya kujinyenyekeza mbele ya mkono wa Mungu. Kwa majira yake atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika njia ile, japokuwa ni wajinga lakini hawatapotea. Japokuwa ni wapumbavu lakini hawataharibikiwa, watafika mwisho, kwa sababu mkono wa Bwana na Roho wa Mungu watakuwa pamoja nao. Kwa kama kuna kitu natamani nitambie kizazi cha sasa hivi, kama kuna jambo natamani nikwambie ni unyenyekevu. Nalikuwa kijana wakati huo, nilikuwa mjeuri wakati fulani, nimepigwa wakati mwingine. Madhara yake yamechukua hata miaka miwili mitatu kujirejesha katika njia ya kawaida, nikizani kwamba naweza kusimama nikawa mjanja. Mpendwa katika Bwana, ujanja wetu ni katika Mungu. Amua kusimama na Mungu, Mungu hatakuacha. Jambo moja unatakiwa ulijue na unatakiwa upige mstari katika maisha yako, Mungu akosei. Whether you like it, you don't like it, God never make mistakes. Never. Ukishajenga msingi huo, Naomba nikwambie, utamtegemea yeye na atakuvusha kwenye milima migumu. Atakuinua, watainuka watu wajanja, watainuka watu wenye akili kupita wewe, utashinda kama Yusufu alivyoshinda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kingine maishani kutoboa, asikudanganye mtu. Lakini hata tukuombee, pokea gari, pokea muujiza, kama una unyenyekevu, potea mbali. Binti ambaye sio mnyenyekevu, ndoa haitakuwa kwake. Sahau, utaolewa na kibaka, au utambadilisha mume wako wa kibaka. Mwanaume ambaye sio mnyenyekevu hawezi kukaa na mke yeyote. Ni vita. Ndoa itakushinda, maisha yatakushinda, utabangaiza sana. Juzi nilikutana na mtu mmoja, oh, unajua kimaandiko baba zetu wa zamani kina Abrahamu, Yusufu walioa wake wengi. Ehe, so na mimi nafikiri sio mbaya kuoa wake wengi. Nikamwambia kaoe wake wengi, kwa tatizo liko wapi? Anataka mchepuko, sio anataka wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anajitetea dhambi ambayo anaifanya. Nenda kaulize watu hao. Dunia hii Tanzania tuna wanaume milioni 30, wanawake milioni 31. Na maana kuna mwanamke mmoja kwa kila mwanaume. Je, wangeoa kila mtu wawili wawili watatu wangefika wapi? Kuna mume wako somewhere, kuna mke wako somewhere, anahitaji neema ya Mungu kuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kamuulize Ruti na Naomi. Napenda nikwambie jambo moja, kama kuna kitu unatakiwa invest muda wako kama kijana, mtafute Mungu, ila epuka na manabii wa uongo. Epuka kanisa ambalo litakwambia nenda kasali sana ndio utafanikiwa. Mpendwa katika Bwana, imekula kwako. Utakuja kuamka kumekucha asubuhi, unaibiwa. Kuna balance. Hata mziki hapo ukipigwa sana upande mmoja tu tunasikia masikio yanauma, lakini mziki ambao katikati kidogo ni mzuri zaidi. Kwa maisha yanahitaji kufanya kazi kwa bidii pamoja na kumtafuta Mungu kwa bidii, hivyo huwezi kuvibadilisha. Muda wa ibada kasali kwa nguvu zote. Muda wa kutafuta pesa, tafuta pesa kwa nguvu zote, leo usitende dhambi. Na kumbe ndio msingi wa maisha. Then mifuko yako haitakauka. Lakini kama Mungu amekupa neema ya kufanya kazi, Mungu amekupa neema ya kusoma, jitahidi katika kusoma kwako pia tafuta kitu cha kufanya kingine. Usiishie pale, ili utakapomaliza masomo yameisha uwe na kitu cha kuendelea nacho. Sio kakae tena nyumbani. Ni aibu kutoka shule ukarudi nyumbani kwa wazazi, unaenda kutafuta nini? Mwaka 1994 nilikataa. Nikasema nitakwenda Dar es Salaam, kama Mungu ataniua aniue. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na moyo wa kiburi na ujeuri, kwa maana huyu ninayemwamini ni mwamba, ni Mungu na sikufa. Bwana Yesu asifiwe. Cha moto nilipitia, unakosa kodi mpaka ya nyumba, unalala kwenye korido, lakini Mungu hakuliacha. Utapitia shida, utakutana na mabosi ambao watakukubaka, kataa. Hakuna ambaye amebakwa amefanikiwa dunia hii. Naomba nikwambie ukweli. Kuwa na msimamo, mtegemee Mungu mpaka mwisho. Mungu ni mwaminifu hata kuacha. Sina haja kukwambia kaka kaka, Bwana asema, Roho Bwana asema. Huo ndio unabii wako, pokea kwa jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Simama na Mungu, ila jiepushe na uongo. Tuna kizazi ambacho uongo umejaa mwingi. Kanisa limeingiliwa na machawi na washirikina. Kanisa limeingiliwa na waganga wa kienyeji. Kwa hiyo automatically ukikosea ukaingia katika sehemu ambayo sio sahihi, utacheza sana mchezo huo. Ni kama roundabout, utazunguka sana. Wakati nakuwa kijana, kabla sijawa mchungaji, nikasema sehemu yangu ya kutoa fungu la 10 sitatoa sehemu ambayo sipati matokeo. Niliamua nikasema kama nitasali sehemu mara tatu mara nne, nikaona sioni mwelekeo wa maisha, najua sio sehemu sahihi, kwani nimefungwa kamba kusali hapo. Kwa hiyo nikafanya maamuzi, nilikuwa najaribu kutafuta na kujaribu kutafuta, nikasema nataka nimuone huyu Mungu anayemsema. Lakini pata muda wa kujifunza Mungu. Yatosha kwa usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda katika maagano ya mwisho mawili. La kwanza ni kitabu cha Kumbukumbu ya kitabu cha Nyakati sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Nisikilize kwa makini. Mungu anapenda ufanikiwe. Asikudanganye mtu. Unajua sisi ni walokole, matokeo ya mafanikio sio uangalie katika mwili. Pendwa katika Bwana, asikudanganye mtu. Mungu ameahidi kufanikiwa. Alimwambia Adamu na Eva alipokuwa anaumba katika bustani ya Edeni, ilikuwa ni mpango wake wakaweze kumiliki. Hatukuumbwa kwa accident.
Hatukuumbwa kwa bahati mbaya. Mungu anatamani uinuke zaidi na zaidi. Namaanisha nini? Mahali pote Mungu alipotembea na watu wake alitoa kwa ahadi. Hata katika wokovu wetu anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aaminie. Kuna masharti, hatuendi mbinguni hivi hivi. Mungu ametoa mzigo, wewe unatakiwa uamini, alafu kukutana katikati unapata wokovu, atapata uzima wa milele. Mungu kila mara anatoa condition, anatoa masharti, ukitembea katika hilo anakupa neema. Sasa kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya kwanza mstari wa sura ya 4 samani mstari wa 9 na wa 10. Ninatamani nisome, lakini kama una Biblia yako hapo tusome pamoja. Ukirudi nyuma kidogo ule mstari wa sura ya 4 yote, yaani Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 inaeleza kuhusu kizazi. Imeanza na kizazi cha watu fulani alimzaa fulani, fulani akamzaa fulani. Ukiangalia ukoo wote ule ni wachoka mbaya. Choka mbaya, mnajua ukoo wa choka mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Familia yote kuanzia babu wote ni choka mbaya mpaka mwisho. Lakini mstari wa 9 Mungu anaongea kitu, anasema kuna kijana mmoja anaitwa Yabesi. Huyo akasema mimi siwezi kukubali kuendelea maisha haya. I'm tired of being poor. I'm tired of being tired. Nimechoka kuwa maskini, nimechoka kuendelea kubangaiza. Kwa nini bangaize? Mstari wa 9 anasema huyo Yabesi akamlingana Bwana Mungu wa Israeli, na Bwana akambariki, akajibu dua zake. Usiku wa leo amua kutembea na Mungu, alafu nikwambie kitu. Ingia mkataba na Mungu, ongea maombi ya Yabesi. Yabesi hakuomba maombi ya masaa 5, aliomba ombi moja tu ambao natamani sahihi wakati tunamalizia uombe. Alafu tutamalizia ombi la pili, tutakuwa tunafunga ibada leo. Hayo ndio maagano. Ninakwambia ukweli, kama utakuwa mwaminifu katika hilo, miaka 3 ijayo utakuwa na ushuhuda wa kutosha. Ila epuka na manabii watapeli, utaingia ukiingia kingi huko utoki. Bora upotee kwa shetani kuliko manabii wa uongo. Kwa sababu kuna watu wanaongea vitu ambavyo havipo kwenye Biblia. Mahali kokote ambapo wanakufundisha kitu ambacho hakiko katika kitabu hiki, naomba nikwambie hapa, siongee habari za sako. Ndio maana huwezi kuta picha ya sako, sio kwamba ni dhambi, lakini nataka ni culture change, tuangalie Mungu anasema nini basi. It's not about promoting me, it's about promoting Jesus. Sio kumuinua sako, kumuinua nani? Yesu. Natamani ujue huyu Yesu wa Biblia. Mahali popote unapoweza kuabudu, naomba nikwambie, jifunze kuchunguza maandiko. Usikubali, vinginevyo unaweza kwenda kwenye njia ambayo ni ya uongo. Kuna sehemu nilikwenda zamani wakati nakuwa, tukaanza wiki ya kwanza funga siku 20, wiki ya pili funga siku 40, ndio nguvu za kiroho, ndio Bwana atafanya. Tukatoka hapo tukaenda maombi ya siku 60. Tukafika mwisho wa mwaka unatembea umepesuka, alafu unachokiombea tunaombea Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tukapoteza muda mwingi sana mpaka nikakuja kujiuliza kusema, what am I doing? Biblia hii, naomba nikwambie ukweli. Nataka nikwambie ukweli. Biblia hii, watu walipoomba muda mrefu zaidi, watu wa kawaida, acha Bwana Yesu, Musa, wachache watatu waliomba siku 3 kavu. Siku hizi mtu akwambia napiga siku 7 kavu. Kamuulize daktari pale. Utaishia mwisho wa siku. Umekuwa mzee kama babu, unaenda kufanya nini? Dialysis. Figo zimeharibika, viungo vimeharibika. Ulikuwa unamtafuta Mungu. Mungu yupi? Usidanganyike. Kutokula ni kitu cha muhimu, kwa sababu Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 17 inasema wazi kwamba kuna mengine hayawezekani akatoka isipokuwa kwa nini? Kufunga na kuomba. Lakini unafungaje? Katafute kazi, katafute pesa. Funga kwa wakati ambao itabidi, lakini usije ukafanya fashion show imekula kwako. Sasa naomba niongee habari za Yabesi na nisome ule mstari, kitabu cha Mambo ya Nyakati 4:9 na 10. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli, akaomba, akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau Ungenibarikia kweli kweli. Unajua kuna kubarikiwa, alafu kuna kubarikiwa kweli kweli. Anasema na kunizidisha ozi yangu. I want to be great. Usimfiche Mungu. Anasema na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe huzuni kwangu. Biblia inasema naye Mungu akamjalia yote aliyoomba. Don't waste your time, usitaje vitu. Mwambie tu Baba, ninaomba kupitia mkesha huu, naomba niingie mkataba na wewe. Nitakuwa mwaminifu kwa ajili ya kuhudhuria ibada, nitakuwa mwaminifu kwa ajili ya kusoma neno, nitakuwa mwaminifu kwa ajili ya utakatifu, nitakuwa mwaminifu kwa ajili ya kutoa kile ambacho utakuwa umenijalia. Naomba nikwambie wazi, utasikia story nyingi sana kuhusu fungu la kumi na nini, lakini naomba nikwambie, toka nimeanza kufanya hivyo sijawahi kuona madhara yake. Atoe kumi kumi tu, chochote Mungu akikwambia utoe. Lakini jifunze pia, usitoe kwa sababu nimeambiwa hapa. Nakwambia ukitoa usiku wa leo jimalize, jimalize, ukatoa mpaka nauli yako ukaanza kutembea kwa miguu, huo pumbavu. Usiende katika usiwe compelled to give. We are giving because we are blessed. We are not blessed. We are not, we are not, we are not, we are giving because we are blessed. We are not giving so as to be blessed. Hatutoi ili tuweze kubarikiwa. Tunabarikiwa ili tuweze kufanya nini? Yabezi hakwenda kutoa sadaka. Akamwambia Mungu, nibariki kweli kweli, na kuomba mambo matatu, nibariki kweli kweli. La pili, Baba, haya maisha kila siku rudia hapa kwa mdondoro. Hata mume anakuja kumpata mume naye choka mbaya, wote tunakuwa choka mbaya, mwanamke naye ni choka mbaya, maisha choka mbaya, kila kitu choka mbaya. Hayo maisha mpaka lini? Akasema niongeze oze, I want to grow big. Help me, nisaidie, nataka kukua zaidi ya hapa. Tatu, akasema niondolee maumivu. Maumivu ni magonjwa, maumivu ni huzuni, maumivu ni wakati unakuta misiba inafululiza. Kana niondolee Bwana. Lakini pia akasema niondolee na huzuni, nisije kutenda dhambi, kwa sababu Mungu atakubariki. Utakuwa na mapesa yote unaweza kuyapata, lakini ukatenda dhambi, ukaishi maisha ya dhambi, ni huzuni, haina maana. Akamwambia Mungu manne. Kwa asubuhi ya leo naomba tuinuke, mwambie Baba nibariki kweli kweli, Baba nibariki kweli kweli, Baba nibariki kweli kweli katika jina la Yesu. Mwambie Baba niongezee nafasi, nataka kwenda juu. I want to grow big. I want to be big. See, help me to see, nisaidie niweze kuona mambo makubwa. Wote tulizaliwa kwa mama zetu tukatoka tukiwa hatuna hata nguo moja. Hakuna aliyezaliwa na nguo wala lipeni. Wote tulitoka tukiwa tuko watupu. Why somebody, kwa nini mtu fulani yuko vile mimi niko hivi? No, something's wrong somewhere. Kuna kitu kina tatizo sehemu fulani, na ukikataa utabaki hivyo hivyo. Amua kubadilika, fanya kama Yabesi akasema, Bwana nisaidie. Tusimame. Hiyo itakuwa ombi letu la kwanza.